إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن صدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، ونعياذ بالله من النار. أولا أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز الفائزون وقد فاز المتقون. أيها الناس عباد الله، natanguliza kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, pia vile vile kumtakia rehma na amani ziwe juu yake Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Naihusia nafsi yangu kadhalika na saa zile zile ziendee nafsi zenu juu ya jambo zima la kumcha Allah tabaraka wa taala, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, inna lilmuttaqina mafaza, wamefaulu wamchao Allah jalla wa ala. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. رواه Bukhari. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ambao aya hii ndio itasimamia hutuba yetu insha Allah. Allah subhanahu wa ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo hii nimekukamilisheni dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimekuhalalisheni neema zangu, wa raditu lakum lislama dina, na nimeridhia Uislamu kuwa ni dini yenu. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anatufahamisha katika Qur'an, katika kitabu chake kitukufu, ya kwamba al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo hii nimekukamilisheni dini yenu, kana kwamba hakuna ambacho kitapunguzwa, kadhalika hakuna ambacho kitaongezwa. Wa atmamtu alaykum ni'mati, na nikakujalieni nikakuhalalisheni neema zangu. Wa raditu lakum lislama dina, na akairidhia dini hii Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ndo dini yenu nyinyi, dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo kila mmoja atakikana kuifuata dini hiyo kwa misingi ambayo imekuja. Waqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddu, yule Fahuwa raddu, mtu huyu atarudishiwa mwenyewe. Qala Sheikh Uthaymeen rahimahullah, anasema Sheikh Uthaymeen rahimahullah ta'ala, marududu ala sahibihi, marududu ala sahibihi almala, mtu huyu kile ambacho amekifanya, kile kitu kilichofanyika ambacho hakipo katika maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, kitarudishwa kwa yule ambaye amekifanya kitu hicho, na wala hatopata malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nimeazimia kutoa mada hii kutokana na suna za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinavyotokomea, pia vile vile yanadhihirishwa yale walioyazua watu katika jamii. Watu wameziacha suna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakatanguliza matamanio yao. Albid'a, uzushi. Watu wanazusha mambo, umeziacha suna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunayo mifano mingi, watu wanafanya mambo hayo wakiwa wanaitakidi kupata malipo kwa Allah jalla waala, walakin watambue ya kwamba vile ambavyo wanavifanya vijaja katika maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala hajayabainisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi matendo hayo watarudishiwa wenyewe. Kama qala Allah, kama qala subhanahu wa ta'ala, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabili al-mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Allah subhanahu wa ta'ala anasema waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, yule ambaye atakuwa na shaka kwa yale aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, akabainishiwa baada ya uongofu, akashindwa akapata shaka na uongofu huo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wayattabi ghaira sabili almu'minin, na akafuata njia isiyokuwa ya waumini, nuwallihi ma tawalla, basi na sisi tutamuongoza huko huko anapopataka yeye, tutamsapoti, tutampa kila anachokitaka. Wa nuslihi jahannam, na mafikio yake yatakuwa ni jahannam, wa saat masira, mafikio ya waovu. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala wa anna hadha sirati mustaqim. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa anna hadha sirati mustaqima, na hii ni njia, na hii ndiyo njia iliyonyooka, na hii njia yangu ni njia iliyonyooka. Wala tattabi'u subula, na wala msifuate vijia njia vya pembeni. Fatafarraqa bikum an sabili, mtafarikiana, mtaikosa njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha nnasu ibadullah, ni wangapi katika jamii zetu wanaamini katika masala ya ibada ambayo hakufanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanafanya mambo hayo na wanaamini wanapata malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na miongoni mwa anwani za bid'a ambazo watu wanazifanya wanaitakidi wanapata malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kalmaulidu nabawiya, ni kama vile kufanya maulidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuhitimisha siku 40 baada ya kufa mtu. Wanakaa watu siku 40 wanakusanyika pamoja, wanakula wali, wanaomba dua, wakiwa wanaitakidi wanapata malipo kwa Allah jalla waala. Wal amru laisa kadhalika, na sivyo jinsi wanavyofikiria. Wanaamini ni ibada, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anasema wama atakum ar-rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, kile alichokuleteni mtume alichokuja nacho Mtume sallallahu alayhi wasallama fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, na kile ambacho amekukatazeni Mtume sallallahu alayhi wasallama basi jiepusheni nacho. Alikuwa akisimama Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mimbari akisema Ta'ala. Wa khaira alhadi, na bora ya mwongozo hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ni mwongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa sharra al-umur al-muhdathat, na shari ya mambo basi ni yenye kuzushwa. Wa kullu bid'atin dalala, na kila chenye kuzushwa ni upotevu. Wa kullu dalala fi nar, na kila upotevu ni motoni. Ayuha nasu ibadallah, katika jamii zetu kimuuliza mtu anasema kwani kuna ubaya gani? Walienda vijana kwa Mtume sallallahu kwa Aisha radhiallahu anha wakiwa wanahitaji utaratibu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kufanya ibada. Wakahadithiwa kile ambacho alikuwa akifanya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mwisho wa siku kila mmoja akasema, mimi basi sitooa kwa sababu mke wangu atakuwa ananipotezea muda. Mimi nitakuwa nafunga kila siku, mimi nitakuwa na swali usiku mzima. Wakaambiwa na Aisha radhiallahu anha ya kwamba man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddu, yule ambaye atazusha kitu ambacho hakipo katika maamrisho, hakipo katika sheria, fahuwa raddu, atarudishiwa mwenyewe. Waqala Sheikh Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, na anasema Sheikh Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, ikiwa mtu huyu anaamini kile anachokifanya ni kizuri, hata kiwa na malengo mazuri, lakini hakuna chochote katika sunna wala hakuna chochote katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, hata kiwa nafsi yake inapenda kufanya kitu hicho, hata ikiwa ni kizuri namna gani, lakini hakipo katika maamrisho ya Allah, kitu hiki ni bid'a na wala hakitokubalika kwa Allah jalla wa ala. Yule ambaye anafanya kitu akiwa anajua kwamba kitu hichi, kama yakulu baadhi nas, kama wanaosema baadhi ya watu ahlul ahwa, watu wa matamanio, wanasema ya kwamba kuna bid'atu dalala wa bid'atu hasana. Qala Imamu Maliki rahimahullahu ta'ala, anasema Imamu Maliki, Allah subhanahu wa ta'ala mrehemu, man ibtadaa bid'atu fil islam bid'atu hasana faqad zama annahu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam khana risala. Yule ambaye atazusha katika maamrisho ya Allah kitu ambacho hakipo katika maamrisho ya Allah jalla wa ala, akiwa anajua bid'a hiyo kile alichokizusha ni kizuri, faqad zama, atakuwa amemdhania Mtume sallallahu alayhi wasallam khana risala, amefanya khiana katika kufikisha ujumbe. Ni wangapi katika watu ukiwauliza wanasema kadha wa kadha wa kadha, hii ndio ibada, kwani kuna nini? Kwani bwana mangapi tu yafanye? Tutambue ya kwamba kile kilichopo katika kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam yawajibika kwako wewe kuyafuata. Qala Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, kullu bid'atin dalalah wa in yara'u an-nasu bid'atu hasana, kila bid'a ni upotevu, na ikiwa hata kama watu wataona bid'a hii ni bid'a nzuri. Astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran tayyiba mubarakan fihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Usikum wa usi nafsi maratan thaniya, naihusia nafsi yangu vile vile na kuzihusia nafsi zenu kwa mara ya pili kusimamia aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, anasema alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum lislama dina. Leo hii nimekukamilisheni dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimekuhalalisheni neema zangu, wa raditu lakum lislama dina.
na nimeridhia kwamba Uislamu ndio dini yangu. Yeyote ambaye atafanya kile ambacho hakipo katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na maanisha hakipo katika maamrisho ya Allah, wala hajafanya Mtume sallallahu alaihi wasallama, na wala hakijatokea katika zile karne bora alizozitaja Mtume sallallahu alaihi wasallama, basi mtu huyu matendo hayo hatakubaliwa. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, waman yabtaghi ghayra al-islam dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Yule ambaye atafanya kitu, yule ambaye atafuata dini isiyokuwa ya Uislamu, falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin, basi Allah subhanahu wa ta'ala hatomkubalia matendo yake na yeye atakuwa ni miongoni mwa wenye hasara. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusema chochote isipokuwa alikuwa anasema kutokana na wahi kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Allah subhanahu wa ta'ala anamwamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokana na kujiepusha na matamanio yake, anamwambia thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'iha wa la tattabi' ahwa'a alladhina la ya'lamun. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika surati al-Jathia, thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri, kisha tukakujalia wewe ukawa katika sheria ya maamrisho, wala tattabi' ahwa alladhina la ya'lamun, na wala usije ukafuata njia, usije ukawafuata wale watu ambao wanaendeshwa na matamanio yao, la ya'lamuna, wala fahamu chochote katika dini. Ayuha nasu ibadullah, enyi waja wa Allah tabaraka wa taala, ni yupi ambaye anaitaka kheri? Kama yeyote anaitaka kheri, basi afungamane na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokana na aliyokuja katika kitabu cha Allah tabaraka wa taala, na wala hawezi akakubaliwa matendo yoyote kama wanaofanya watu wamejalia kuwa ni katika ibada. Watu wanakuja, mtu kuna vitu walivyozua watu wanaona ni vitu vya kawaida kabisa, kalafdhi nia, kama vile kutamkania, haijathibiti katika mafundisho yoyote ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wala katika masahaba radhiyallahu anhum, kutamkania katika swala, kutamkania katika somo, kutamkania katika jambo lolote lile ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam hajalifanya jambo hilo. Ittafaqa ulama rahimahullahu ta'ala, wamekubaliana wanazuoni Allah subhanahu wa ta'ala warehemu, ya kwamba hakika kitu jambo lolote haliwezi likakubaliwa, inna al-ibada la tusihu illa idha jama'at amrayni, illa ibada yoyote haiwezi kukubaliwa, ibada yoyote haiwezi kaswihi mpaka yafungamane mambo mawili. Mambo haya mawili, jambo la kwanza al-ikhlas, mtu afanye jambo hilo kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, na jambo la pili almutaba'atu li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, afanye kwa kufuata maamrisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ikiwa ni ibada, hakuna ibada yoyote ambayo hajaifanya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na maana ya ibada, Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala anatoa maana ya ibada ni kile ambacho anakifanya mja na anakiridhia Allah tabaraka wa taala, kama vile kuchinja, kuswali, kufunga na kadhalika, ambacho anakiridhia Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo matendo yanakubalika kutokana na masharti haya mawili. Ikiwa limekosekana sharti mojawapo, basi ibada hiyo haitokuwepo.
Atarudishiwa huyo aliyofanya ibada hiyo. Enyi waja wa Allah, ni kipi kitatufanya sisi tuweze kubadilika, kuachana na bid'a, kuachana na yale ambayo wanayafanya watu pasipokuwa na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Wa idha qila lahum ittabi'u ma anzala Allah bal qalu bal nattabi'u ma wajadna alayhi abaana. Na wakiulizwa fuateni yale aliyoteremsha Allah tabaraka wa taala, wanasema sisi tunafanya haya ambayo tumekuta baba zetu wakiwa wanayafanya. Na mfano wa jamii zetu, ukimuuliza mtu asema mbona kina fulani tumekuta watu wanafanya, leo unakuja na dini mpya. Wal amru laisa kadhalika. Watu wanafanya vitu ambao wamekuta wazazi wao wanafanya. Hiyo sio ilmu. Qala Sheikh Mujaddid Muhammad Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala annahu yajibu ala kulli muslim wa muslimat التعلم أربع المسائل. Anasema Sheikh Muhammad Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala, ni wajibu kwa kila Muislamu kufahamu mambo manne ya msingi. Ni yapi mambo hayo? Al-ma'rifatullah subhanahu wa ta'ala, kumfahamu Allah jalla wa ala, al-ma'rifatu nabii, na kufahamu Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa dini lislamu biadilla, na kuifahamu dini ya Kiislamu kwa dalili. Ikiwa hakuna chochote kilichokuja katika dalili, basi kitu hicho mtu asifuate kitu hicho, kwa sababu hakijathibiti katika kitabu cha Allah wala katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata kama umekuta wazazi wako wanafanya kitu hicho, lakini hakijaja katika maamrisho ya Allah tabaraka wa taala wala katika maamrisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi kitu hicho hakipo katika Uislamu. Sheikh Uthaymeen rahimahullahu ta'ala katika sharhi ya 40 Nawawi anaizungumzia hadithi ya Aisha radhiyallahu anha akisema, na hadithi hii, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddu. Na hii hadithi ndio msingi mojawapo wa Uislamu. Kwa ikiwa mtu atatoka katika hayo, amali yake atarudishiwa mwenyewe na wala hatakuwa na malipo yoyote kwa Allah tabaraka wa taala. Ayuha nasu ibadullah, tutegemea nini kwa Allah tabaraka wa taala? Sheikh Ibn Taymiyyah rahimahullahu taala anasema hakika katika ubaya na katika hatari ni watu kukithirisha bid'a katika jamii na kuificha sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na akatolea akasema bid'a ni mbaya zaidi kuliko anayefanya maasi. Anajua kwamba leo nimekunywa pombe nimemkosea Allah tabaraka wa taala, walakin bid'a, lakini bid'a mtu anafanya huku akiwa anategemea malipo kwa Allah tabaraka wa taala. Akikutwa na umauti yupo katika bid'a, hawezi akatambua kwamba mimi nilikuwa katika njia sahihi. Lakini yule anayekunywa pombe itafika kipindi atashtuka kurejea kwa Allah tabaraka wa taala. Ni kipi ambacho kinatufanya sisi tujulikane kwamba sisi ni watu wa sunna? Tukimbilieni kwa watu wa sunna, tukimbilieni kwa wanazuoni wa ahlusunnah wal jamaa. Bora yeyote mtu kuweza kutambua haya, hii ni bid'a na hii ni sunna. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi din. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba yule ambaye Allah tabaraka wa taala anamtakia kheri, basi humpa ufahamu katika dini, akafahamu hii ni shirki, akafahamu hii ni tauhidi, akafahamu hii ni bid'a, hii ni sunna, haya ni maasi, haya ni ya kheri. Basi mtu huyu Allah tabaraka wa taala anamtakia kheri. Ni wapi watapelekwa vijana wakasome? Qala Sheikh Muhammad ibn Sirin rahimahullahu ta'ala, anasema fa inna hadha al-ilmu din, hakika hii ni elimu ya dini.
Fanzuru, angalieni, man taakhudhuna dinakum, angalieni ni wapi mnaichukua dini yenu. Leo wengi katika wazazi wanawachukua vijana wao wanawapeleka kwa watu ambao hawajulikani hata mwenendo wao katika dini ya Allah tabaraka wa taala. Mtoto anarudi anakuja anapiga ramli, utamfanyaje? Ni mtoto wako. Mtoto anakuja. Leo kuna watu wanaamini kwamba kufunga ndoa na ubani ndio inakubalika zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliozesha mabinti zake. Ni yapi yamethibiti katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mtu anafungisha ndoa huku akiwa amewasha ubani, mtu anaomba dua anachoma ubani. Hizi zote ni bid'a ambazo watu wanaitakidi, wanaweka waswa baina Allah tabaraka wa taala, wanaweka ukatikati kwamba dua ubani ndio unafikisha dua kwa Allah tabaraka wa taala. Hadha bid'a, na bid'a inapelekea katika kumshirikisha Allah tabaraka wa taala. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana atimim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Aqim as-salah.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد.